Maoni ya wananchi ambapo ni siku moja tu baada ya Rais William Ruto kulifanyia marekebisho baraza lake la mawaziri. Je, nini maoni yako kuhusu mabadiliko hayo? Hii leo tumenena na baadhi ya wananchi na hizi hapa hisia zao kuhusiana na hatua hiyo ya rais.
Naam, tumeweza kuzuru katika Naam, tumeweza kuzuru katikati mwa jiji ili kuweza kukusanya maoni tofauti tofauti kutoka kwa baadhi ya Wakenya kufuatia mageuzi ya hapo jana ambapo serikali ama Rais William Ruto alifanya mageuzi kwenye serikali yake. Na hivi ama haya ndiyo maoni yao waliotupa sisi.
Kwa majina naitwa Teddy Okeo. Mi maneno ya kureshuffle nini macabinet hainifurahishi. Juu juzi juzi ndio macabinet waliwekwa karibu 51. Tena saa hii wameanza story ya kureshuffle ya kazi gani? Na hakuna kazi yenye inafanyika Kenya. Hiyo pesa yenye wanataka kuwekea hao wenye wanaingia saa hii wangesaidia nayo mwananchi wa kawaida, wapunguze hali ya maisha kuwe chini, bei ya mafuta irudi chini na uchumi igrow. Taxation yenye imekuwa mingi hapa nje yenye wananchi wa kawaida wanahangaika irudi chini, eh? So mi sioni haja ya hiyo.
Yes, I think the reshuffle was long overdue. And as a Kenyan, I think the president did a very nice work, to bring at least some new energy into the new ministries. And I think the creation of the new ministry, I think there's a new ministry that was created. It was the best. I think that's the best. It was the president did a very nice job. Some of these ministers also had some issues, and maybe they have been given a warning that in case of anything, they will be kicked out.
Kwangu is not the right time, eh? Because saa hii maisha imefinya Wakenya. Kama rais mwenyewe angekuwa na utu na wananchi, angeanza kwanza kusongesha gharama ya maisha irudi chini, sababu unajua hata ukiwa na shilingi 500 huwezi kula breakfast kwa nyumba ukiwa na familia. Kwa hivyo hiyo hata sisi kama mimi naona is not the right time.
I think it's too early for a cabinet reshuffle. Barely a year to ndo wameanza kuchukua roots to their jobs, eh. Mtu ameanza kujua ni nini haijafanywa, nini inahitaji kufanywa, ameanza kuangalia ni projects gani za kufanya. Then reshuffling them inamaanisha hata mwenye anakuja pia ataingia ni kama anaanza kuanza shughuli zake afresh.
Yeah, doing reshuffle in the government is okay. It is a normal thing, especially if it is done for the good of the people. There's nothing wrong with that. Yes, I believe it was done in the goodwill and in good faith for the nation. It meant well. If it is meant well for the nation, it is okay.
Sio reshuffle. Reshuffle, you can reshuffle even 15 times. It does not help the common man. Aangalie hii mambo ya mafuta and aangalie na hizi vitu the prices of commodities. They are really hitting Kenyans hard. Not reshuffles. Reshuffles are helping us with nothing. That's about the cabinet up there. Na ukitoa Moses Kuria huko, hata umpeleke treasury, umpeleke wapi? Are you seeing? Hiyo still hapa chini, he has not addressed the real issue. Let the cabinet sit down, wafikirie vile watasaidia mwananchi, the common man. People are crying down there.
Ni maoni ya wananchi kuhusiana na